Shirikisho la wanafunzi wa vyuo vikuu nchini TAHLISO limeitaka bodi ya mikopo nchini kuweka wazi vigezo vinavyopaswa kutimizwa na wanafunzi wanaoomba mikopo, kwani kinyume cha kufanya hivyo ndiko kunakozua malalamiko kwa wale wanaokosa mikopo hiyo.
Rais wa shirikisho hilo Bwana Stanislaus Peter amewaambia waandishi wa habari kuwa iwapo bodi hiyo ingetangaza vigezo hivyo mapema, wanafunzi wangepata wakati mzuri wa kuchagua masomo ya kipaumbele cha mikopo, ama wangefahamu iwapo masomo waliochagua hayakidhi kupata mikopo, hivyo kujiandaa wao wenyewe kujisomesha.
Kipindi kile cha kutangaza mikopo, bodi ya mikopo haitoi vigezo vinavyotakiwa wazi, huwa wanaficha. Sasa wanapoficha vile vigezo, sielewi, inawezekana kwa bahati mbaya hawaviweki tu wazi. Kwa hiyo unakuta watu wengi wanaomba mikopo pasipo kujijua kwamba hana kigezo.
Wakati huo huo, TAHLISO imemtangaza mlezi mpya ambaye pamoja na mambo mengine atasaidiana na shirikisho hilo kutatua changamoto mbalimbali zinazojitokeza na kuleta ustawi bora kwa wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu. Makamu wa rais wa shirikisho hilo Juma Ali Omari amemtaja mlezi huyo kuwa ni Moses Katabalo ambaye atatekeleza majukumu yake mbali na yale ya mlezi wa sasa wa shirikisho hilo, Rais mstaafu Jakaya Kikwete.
Lakini nashukuru tu miongoni mwa ahadi ambazo mheshimiwa amezitoa kwa haraka haraka tu kuonyesha kwa kiasi gani amevutiwa na hili, basi ameahidi kutuwekea ofisi ya TAHLISO rasmi ni hapa Tanzania bara.
Tutatokana na busara tu na hekima. Nitatumia busara yangu na hekima kuweza kuwashauri kama malezi ambayo niliyapata kwa wazazi wangu naweza nikayagawa kwa vijana wenzangu, kwa sababu mimi hivi ni kijana na changamoto zile nazielewa, nimekuwa na vijana muda mrefu, kwa hiyo naweza kukabiliana nazo tu.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.